Naam, huyu ni mdada ambaye ameweza kukatwa kidole, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kupata kitu chochote kile. Tumeweza kusogezea video ya maelezo akielezea jinsi alivyotapeliwa baada ya kuweza kukatwa kidole chake kwenda Zimbabwe. Tuweze kumsikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza, lakini ana kovu bila kupata pesa.
Mzee ambaye ameshakuwa mzee zaidi, na pia natumaini katika umri wake alikuwa hajawahi kupata neno au katika kipindi cha ujana wokovu haukuwa umesambaa zaidi. Kwa hiyo kuna sababu ya kuweza kuokoka. Karibu ili mtazamaji aweze kujua.
Asante sana mtangazaji. Katika kujieleza historia ya maisha yangu, kwa kweli safari hii ni ngumu. Na ni ngumu kwa sababu nimekutana na changamoto nyingi sana ambazo zimeingia katika hali ambayo mimi nilikuwa katika hali ngumu. Hasa baada ya kupata ajali, basi majirani na ndugu zangu wakanitenga. Kutokana na ajali sasa wakasuka njama kwamba huyu hata koti lake tukimnyang'anya hata sema lolote au hata fanya lolote. Kwa hiyo ukawa ni mwanzo wa kunizushia kesi. Na katika kesi hizo wengi wao walitaka kudhulumu ili wafaidi na wanifute katika mawazo yao na katika nchi ambayo Mungu amenijalia kuzaliwa hapa Katoma. Ni pazuri, neema ambayo ni kama ya Ibrahimu, mpaka wajukuu wake karibu miaka zaidi ya 3,000 wakarudi katika nchi ambayo baba yao Ibrahimu aliahidiwa. Na kwenda kwenye mikasa sasa ya kesi.
Ili mtazamaji aweze kuelewa ni kwamba hiyo ajali uliipataje?
Kesi na ajali niliyoipata ni kwenye mradi wa samaki ambako katika ushirika wangu ni tukaamua tuwe na zamu ya kulinda. Sasa ikatokea kwenye mradi huo nilivyokuwa kwenye zamu hiyo, majambazi wakaingia. Wakati huo nilikuwa peke yangu. Basi majambazi wakaingia na kunidhuru na kuniibia. Hiyo ikawa ni ajali ambayo ilikuwa ni manusura nikaponywa na Mungu.
Yaani wao majambazi walivyoingia, walivyokuta peke yako, walifanyaje?
Wakaanza mashambulizi na wakanikata kata mapanga uso upande wa kushoto na kichwani kwenye kisogo nikachomwa na visu hata kwenye upande wa kulia wa tako wakachoma kisu kikaingia ndani karibu inchi 1.5.
Kipindi hicho unalinda, mlikuwa mjapewa silaha?
Nilikuwa na silaha ingawa ilikuwa ni shotgun, ila ule ushirikiano au kuwepo, nikawa peke yangu.
Kwa hiyo wakafanikiwa
Kukabili.
kuninasa kwenye sehemu ya kufanyia mahesabu ya jioni. Kwa hiyo wakanijeruhi, wakanikata mapanga, kidole hiki kilikuwa kimekatwa, kikawa
Legea.
kimeregea, mfupa wote ulikuwa umekwisha. Uso upande wa kushoto, ncha kali iliingia mpaka ndani, mpaka fahamu zikaniishia. Hata baadaye nipata fahamu kidogo, nikapandishwa kwenye mlima mpaka kwenye sehemu ya zahanati. Baada ya kufika kwenye zahanati, sijui ni wakati gani niliingia hospitalini, na mpaka siku ya tatu ndio fahamu ilinijia, niseme ni kama nimefufuka. Ndio nikatambua mke wangu na watoto na watu wengine waliokuwa wamezunguka kwenye kitanda nilichokuwa nimelazwa.
Mfano kwa hao majambazi walivyokuwa wanaingia, walikuomba hela au waliingia tu kwa pupa?
Hiyo Kwa pupa, kwa kushutukiza.
Kwa hiyo hawakuomba hela, labda tu walikuwa wamedhamiria kuua.
Shida yao ilikuwa ni kuninyang'anya silaha ambayo walifanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya ajali yangu ya kukatwa mapanga.
Mapanga.
Na nilikatwa ilikuwa ni mwaka 2002. Sasa ndugu zangu na majirani zangu wakaja kufanya mbiu ya kunidhulumu na kuninyang'anya 2009, mwishoni mwishoni 2010, baada ya kuzushiwa uzushi kwamba nimemkimbiza ndugu yangu, dada yangu, ni mtoto wa baba, wakasuka mbinu ili wapate mashamba yangu wayachukue. Nikawekewa kisingizio kwamba nimemkimbiza na kumkata na panga na fimbo.
Kipindi hicho ulikuwa umeshapona?
Nilikuwa nimeshapona, ingawa ilikuwa ni asilimia 45.
Lakini ulikuwa unaweza kutembea?
Nilikuwa naweza kutembea kidogo, hata baiskeli nilikuwa naendesha. Ni hiyo kesi ikazushwa tangia kwa mtendaji wa kata. Badala kwa kuwa wameona nimedhoofika kwamba sitajitetea, basi hata viongozi wa serikali wakahusika, na mpaka sasa wataalamu wengine wa idara za serikali bado wanatamba na wanaendelea na wengine kwa dhulumu.
Mwenyewe ukahusika.
Baada ya miezi 4, ikabidi nijitetee kwa kwenda kwenye vyombo vya sheria, lakini nguvu zao zilikuwa kubwa kwangu.
Mpaka nikashindwa, hata utetezi wangu ukawa unaharibiwa. Uongo
Tawala.
ukatungwa ukatawala kiasi kwamba hata mtendaji ana ubia na mashamba yangu. Kwa hiyo baada ya hawa kuona nimedhoofika, wakaweka ziada ili na kile cha kwangu wadhulumu waongeze kwenye miradi yao ya kudhulumu ili donge likuwe kubwa, na wakafanikiwa. Nikakosa hata msaidizi. Tumeendesha baada ya kuniweka gerezani, baada ya hiyo kesi ya kutishia maisha nilifunga mwaka mmoja. Ilikuwa tumetoka huko ikashindikana 2010 mwezi wa 4 kwenye usuluhishi wa kata na usuluhishi wa baraza la kata. Kila nilichotaka kuweka kina kanyagwa, kinaharibiwa. Mpaka mwezi wa 6 kesi ikanizidi. Nikakamatwa na hilo shtaka, nikafungwa, nikahukumiwa, nikafungwa mwaka mmoja.
Sasa mfano kama unavyoelezea, hauzungumzii mke wako, hauzungumzii watoto, na pia kipindi unapelekwa yule dada yako ambao alishiriki na yeye alishiriki katika swala hilo, na yeye alikuwepo katika hiyo kesi.
Mke wangu.
Yule ambaye pia alidai kwamba umemkata mapanga mdogo wako, si mdogo wako?
Aliyefanya ila hilo ila hiyo ni ndugu yangu.
Na yeye alikuwepo katika hiyo kesi? Yaani alikuwa anafuatilia
Ndio, alikuwa anafuatilia. Amefanya hivyo ili akwapue kudhulumu hayo mashamba.
Mke wako naye alikuwa anafuatilia hiyo kesi?
Mke wangu alikuwa anafuatilia. Lakini baada ya kuonekana kwamba yeye ataleta sababu ambazo tumezikanyaga, kwa hiyo wakawa na mpinga hata mahakama ya mwanzo ili ila yao iibuke mshindi. Na ndivyo walivyofanya. Hata ndugu zangu majirani wakafanya mbinu hata baada ya mimi kufungwa na yeye afungwe, bali ni mwenyekiti peke yake wa kijiji ndo alikuwepo nyumbani akamtetea. Huyo akanusurika kufungwa. Mimi nikawa nimefungwa katika gereza la Bukoba. Na hali yangu sina nguvu, halafu kesi yenyewe pamoja na kwamba ni ya kutishia maisha, siyo ya kunitoa Bukoba kwenda Kitengule. Lakini kwa jitihada zao ili wanikanyage kabisa, mambo yakaenda humo gerezani na huyu na mahakama ya mwanzo. Basi nikahamishwa nikaenda Kitengule kwenye gereza lenye adhabu ya wale wazoefu wa kufanya makosa au madhambi.
makubwa ili wajute. Basi nikaenda kule lakini baada ya mke wangu alikuwa huo mwezi mmoja na nusu niliokaa kwenye gereza la Bukoba, alikuwa anakuja kuniangalia kuona ni katika hali gani na watoto wangu. Baada ya kuhamishwa kwenda Kitengule
Hebu mfano ili mtazamaji aweze kujua, kwa sababu kuna mtu mwingine hajawahi kwenda gerezani.
mwezi wa 9,
Mfano mara ya kwanza umefika Kitengule, kwa sababu hapa Bukoba natumaini ulipelekwa kawaida. Mara ya kwanza umefika Kitengule, ulipokelewaje?
Tulitoa pale Bukoba saa za jioni kama saa 10. Tukafika kule, ilikuwa ni nyakati za mvua. Kwa hiyo tuliingia pale kwenye saa 12. Kwa kweli lori lilikata nani liligeuka likapiga matako kwenye lango la gereza, tukatolewa tukaingizwa gerezani. Kwa kuwa mvua ilikuwa imenyesha, basi wafungwa walikuwa wameshaingia kwenye selo. Kwa hiyo tukaingia hivyo hivyo, hatukubadilishwa hata nani nguo, kupewa zile sare manini wanaita manini yale ya uniform. Basi tukaingia mpaka kesho yake ndo
Uniform hivyo hivyo ya mfungo.
Mlikula?
tulikwenda hapo kama ikipita saa 9 mpaka kesho utapata uji asubuhi. Basi tukakaa hivyo hivyo na kuingizwa kwenye admission kwenye gereza ilikuwa ni kesho yake baada ya kupata hiyo uji. Na baada ya pale tukaonyeshwa sehemu za kupata zuruba.
Unaposema suruba ni kwamba unamaanisha nini?
Upate adhabu kwa kosa hilo lililokuingiza gerezani. Kwa hiyo na pale kuna ekaliptusi kisiki chapata, ukipima katikati karibu ni futi 3. Sasa hilo ndo unaonyeshwa ukichimbe ukiondoe. Kama kutakuwa na utakayeshirikiana naye au kama ni peke yako, basi utakula suruba hiyo mpaka ukome. Kwa nini kama mimi Joseph, kwa nini unamfukuza huyu Katuntu na panga na fimbo ili umkate na kumpiga mpaka afe? Adhabu ndio hiyo suruba.
Mfano unaposema kuna adhabu ambayo unapewa kama ulivyotaja, ina maana kuna nyuma yako kuna askari ambaye wanakupangia kwamba siku hii utaimaliza, alafu ukishindwa wanakupiga bakora.
Saa nyingine kukucharaza bakora kupo. Wakati mwingine basi wana askari anakaa pale pembeni, unachungwa na nyampara, mfungwa ambaye ameshamaliza miaka mmoja miwili au wa miaka 3, wengine ni wa miaka 15 hata 20, maana pale wako hata wa 30. Kwa hiyo nikaingia kwenye gereza hilo, Suruba hiyo lakini katika mwezi wa pale nikakosa mtu wa kutoka nyumbani kuja kuniangalia hata kuniletea sabuni. Kwa hiyo nilikaa mle mpaka mwezi wa 11. Kuingia ilikuwa Bukoba tarehe 12 mwezi wa 8. Sasa nimesha kwenda Kitengule, ikafika tarehe 25 mwezi wa 11 2010. Nikaletewa habari kwamba huko nyumbani hapatambuliki sasa. Sema hai, Mungu atakayotaka basi na kwa kuwa ni mlinzi wangu basi atanielekeza pa kwenda. Basi ni bahati nzuri Mungu akasikia ombi langu, maana mle nimekwenda nikiwa Mkatoliki. Baada ya kuingia mle nikawakuta wachungaji na nikapata washirika. Kwa hiyo
Mfano, nataka mtazamaji aweze kuelewa kipindi upo gerezani, kwa sababu ulikuwa karibu na wafungwa. Kuna wafungwa ambao walikuwa nakiri kwamba mimi niliua, kuna wafungwa ambao walikuwa nakiri makosa yao.
Basi kwa hilo nilivyoingia Bukoba nikampata mfungwa. Alikuwepo kijana alikuwa ana kesi ya kumpa mwanafunzi mwenzake mimba na yeye akaingia gerezani, lakini nilimwacha Bukoba. Bahati nzuri huyo akanisaidia, akanipa nguvu, akaniandikia rufaa ili iende kwenye wilaya. Na Mungu akaibariki, nikaiandika nikaipeleka admission na kadiri ya utaratibu wa mahakama kama kitu hicho kipo, wakaipokea na wakaipeleka inakohusika kwenye mahakama ya wilaya. Na hapo baada ya siku kama 10 ndo nilihamishwa kwenda Kitengule. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi labda hata kwenye draw hao watu waheshimiwa wanaoingia humu na kuzidi nguvu watawanyang'anya. Bahati nzuri ikaendelea kupelekwa inakohusika. Baada ya kukaa kule Kitengule mpaka mwezi wa 11 tarehe 25 ndo wataalamu au dada zangu na majirani zangu wakauza.
Wakauza kiwanja.
Wakauza shamba. Bahati nzuri Mungu akasikia maombi yangu. Pale nilimkuta gerezani muumini wa Kikatoliki walikuwa na misare. Sasa hawa mlokoke akaniumbili kwa Biblia hiyo. Sasa nikaona sasa misale na Biblia iko kwenye mezani. Na baada ya miezi miwili nikajikuta nimeiona tochi ya Roho Mtakatifu akanionyesha ukweli, nikafahamu tofauti ya misare ya waumini Na Biblia, neno la Mungu. Basi nikaanza kujazwa neno la Mungu ni kama kwa upya, nikajikuta wakati ninaposali ikafika tarehe 9 mwezi wa 12. Kabla ya siku hiyo akuja kucha, nikasikia kuna watu bwana watafunguliwa. Basi sikuwajali, nikaona mimi kwanza sijafikia nusu. Sasa basi nikaacha, nikaendelea kusali na hawa.
Lakini pia mzee, kuna mambo fulani hujayazungumza kwa sababu umeweza kuzungumza kwamba kila mtu anapewa adhabu yake, umeona, na pia umeweza kuzungumza kwamba ulipewa kisiki. Kisiki, je, uliweza kukimaliza?
Kwa kweli sikuweza kukimaliza. Baadaye Nyampara na askari wakabadilisha shamba hilo, nikapelekwa kwenye mahindi. Kwa hiyo nilikiacha, lakini bwana we, kuna na kiboko kwa Nyampara huyo au ni haya anakuchapa.
Anakuchapa mgongoni au kwenye makalio?
Mgongoni.
Na
Maana hiyo sitaki kunani kusingizia, nilichapwa na nikajua ubaya wa dada zangu, maana ndio waliotunga ili nipatwe na hilo nikome pasipo sababu, kwa sababu sijawanyang'anya chao, wao wameninyang'anya mimi.
Na pia wamesingizia kesi.
Ndio.
Kwa hiyo mfano yule Nyampara jinsi alivyokuwa anakupiga ni kwamba yeye alikuwa anakupiga kwa sababu alikuwa anahofia kwamba polisi watampiga askari magereza, au alikuwa Kwa hiyo alikuwa anaamua tu kupiga.
Wanamwacha. Alikuwa na agizo na nikaona kwamba hii hali na jambo hili limeanzia kwa ndugu zangu, maana walikuwa wanafika pale gerezani. Pale gerezani kuna msaidizi bwana gereza msaidizi, na yeye ni ndugu yangu, lakini nikashangaa kwamba kuna ndugu yetu tena ni wa ukoo alishatenda dhambi, lakini alimtetea mpaka akamtoa gerezani. Sasa nikashangaa mimi kwa nini huyu ambaye nimempa habari zangu na mambo yangu anayejua, kwa nini anitetei kuwazuia huyu afisa aliyepanga nihamishwe nikae hapa na uzee wangu. Basi nikaona kwamba wanapita kwenye njia hiyo. Basi mambo yote nikampa Mungu.
Ukaokoka.
Nikaokoka mpaka nikatoka. I say, ikawa ni ngoma kali, maana na mke wangu
Mimi nataka pia nataka pia mtu aliyokoka gerezani na mtu aliyokoka uraiani, jinsi ya maombi pale gerezani kuna utofauti gani na mtu ambaye ameokoka uraiani?
Wa uraiani huenda ameguswa rohoni kwamba hii njia niliyo nani ilikuwa si sahihi, au ana mradi fulani wa kujificha akaingia kwenye Behewa la walokoke wenye nani hila hizo wapo. Pia gerezani wapo tulioingia kwa sababu ya shida kama mimi nilivyoonja hali ya kukataliwa, kufanyiwa mbinu za kudhulumiwa, na wakataja kwamba tunataka afutike hapa
duniani.
Huyo huyo kwa jina anaitwa Katuntunu Lukia.
Kwa hiyo alikuwa anamaanisha kwamba ufie gerezani.
Nifie gerezani. Kabla sijaingia gerezani nilikuwa Dar es Salaam, lakini hiyo ilikuwa ni ya 1987. Akaandika barua nikaja kuipata akimwandikia ndugu yake kwamba hiki kitu hiki ili jitu hili hii takataka kama nikiona sanduku la maiti anakuja huyu Joseph, eti Mungu atatutetea. Sasa nikafikiri hili ni nini?
Hujawahi kufanya kitu kibaya?
Sijafanya kitu kibaya. Anayemwandikia yuko Mwanza, mimi niko Dar es Salaam. Baada ya kurudi nikakaa hapa, akaenda kwangu Mwanza kukaa na ndugu yake. Sasa nikashangaa huyu mtu ni mtu gani? Sasa leo amerudia uovu huo huo, ametengeneza kabisa kwamba nife gerezani. Ndio maana ya kunisingizia tuma ya